Iko kwenye kile kitabu cha Kutoka 14:3, Hesabu 14:3 mpaka 4.
Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali kurudi Misri?
Bwana Yesu asifiwe. Nikwambia nataka kuongea habari ya Wakristo aina mbili. Wakristo aina ngapi? Aina mbili. Na Mkristo aina ya kwanza tumepata kwenye hicho kitabu, Waisraeli wametoka Misri, wametoka wapi? Wanaelekea kwenye nchi ya ahadi. Wakiwa njiani, wameona Mungu akifanya mambo makubwa. Right from wakitoka Misri walikutana na bahari moja inaitwa bahari ya nini? Ya Shamu. Maandiko yanasema Mungu kwa uwezo wake aligawanya bahari ile, wakapita katikati pasipo kuguswa na ile maji, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wao. Wakavuka mpaka ng'ambo ya pili, wakamsifu Mungu, wakaimba nyimbo wakimsifu Mungu, wakisema jamani, hakuna Mungu kama huyu, maana ametuokoa kutoka katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wakaendelea na Mungu, wakatembea na Mungu. Maandiko yanasema kwamba Mungu alijidhihirisha katika maisha yao kwa kama vile ambavyo moto wakati wa usiku na wakati wa mchana, kama vile ambavyo ni wingu. Kwa hivyo wingu lilipoonekana mbele zao, walijua kwamba Mungu alikuwa pamoja nao. Walipoona moto wakati wa usiku, walijua kwamba Mungu alikuwa pamoja na wao. Kwa hivyo Mungu aliwaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alikuwa pamoja na hao watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea juu ya Mkristo wa aina fulani, yaani Mkristo wa ajabu, Mkristo ambaye hataki kuamini Mungu, Mkristo ambaye anataka kujitegemea mwenyewe. Wakati mwingine unajikuta uko kwenye janga, alafu unaamua kwamba wacha ning'ang'ane kwa uwezo wangu. Umesahau kwamba siku zote ulikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Hesabu tunapata taarifa ambazo Mungu aliamua kwamba hawa watu kwa sababu wanaenda kwenye nchi ya ahadi waanze kwenda kuipeleleza na kuijua. Kwa hivyo wakaenda wakatuma watu 12. Watu wangapi? Wanasema hivyo, ukirudia ili ushike kwamba wale wapelelezi walikuwa wangapi? Walikuwa 12. Bwana asifiwe. Kulikuwa kuna watu 12. Wakaenda wakaingia kwenye nchi, wakatembea kwenye nchi. Pengine waliona ng'ombe zilizokuwa zimenenepa, wakaona asali, wakaona mizinga, wakaona uzuri wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna vitu vingine walivyoviona, na katika ule mstari wanaviongea vile vitu walivyoviona. Wale waliporudisha ripoti kuanzia mstari wa 20 wanaanza kupeana ripoti. Naongea kuhusu Mkristo wa aina fulani, na wakaanza kupeana ripoti, wakasema kwa kweli kabisa, Bwana Musa ulitutuma kwenda kwenye nchi hiyo, tukaona kama vile ambavyo tulikuwa tunasikia tu vikitajwa, yaani ule uzuri wa nchi, yale matunda mizabibu tuliyaona, ile miti ambayo yenye mizabibu tuliiona, tuliona mizinga ambayo pengine inatoa asali, tukaona pia ng'ombe ambayo zingelitoa maziwa. Nilikuwa nataka kusema ng'ombe zenye kutoa asali, bado nimesahau. Bwana asifiwe sana. Nikagundua kumbe ng'ombe hazitoangi asali, ng'ombe zinatoanga nini? Maziwa. Hao watu wa Mungu jamani, waliona. Bwana Yesu asifiwe. Watu wangapi? 12. Yaani wote walikuwa wanaona kwa pamoja, wanaona yale mambo, uzuri wa nchi, utamu wa nchi, vile ile fertility ya nchi, waliona vile vitu vyote katika ile nchi. Waliporudisha ripoti sasa, shida ni kwamba hawakuketi wakazungumzana, wakasema sasa hii ripoti, wacha tuandike ripoti moja tukaipelekee mkuu wetu tusikie anasemaje. Wakaenda kimya kimya tu.
Wale 10 wanafikiria sijui kama hii hali ni ngumu. Wakaenda wakapeana ripoti yao, wakasema tumeona, tumeona, tumeona kama walivyosema, tumeona kama tulivyosikia, lakini pia tumeona watu wakubwa, wazito, wanene, watu wenye miraba minne ambao hatuwezi kupigana na wao. Kwa hivyo ripoti inapeana kwenye mstari wa 20 mlango wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 13 mstari wa 20, ripoti inapeanwa kutoka kwa watu 12, watu 10 wakisema hatuwezi kuingia kwa sababu watu ni wazito, watu wana nguvu, watu ni wanene ajabu, hatuwezi kuimiliki hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili tu ndio walipeana ripoti nzuri. Bwana asifiwe. Watu wawili tu ndio walipeana ripoti nzuri, lakini watu wote 10 wakapeana ripoti mbaya. Kila siku unatembea, unatoka kusikia neno la Mungu, unaenda unakutana na watu aina mbalimbali, unazungumza na watu aina mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shida ni kwamba sijui wanakuambia ripoti gani, lakini pamoja na kwamba wanakuambia, wewe unaamini ripoti ipi? Maana wewe ni Mkristo wa aina gani katika hao Wakristo wawili unao kuongelea? Wao Wakristo wa kwanza mstari wa 3 wanasema hatuwezi kuletwa kwenye nchi alafu tuangamizwe, wake zetu wauawe na mabinti zetu na wana wetu. Hatuwezi kubaliana hiyo mambo. Bwana Musa, kama hutaki kurudi pamoja nasi kule Misri, chagua mtu akatupeleke Misri. Twataka sana huko Misri, kule kunapendeza, maana tukifa huko pia kuna makaburi, hatutaweza kuangushwa kwenye jangwa kama hivi vile kulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea juu ya Mkristo ambaye anapenda kuvunjika moyo. Wewe ukikutwa na changamoto unafanyaje? Just be genuine, useme wewe unakutana lipi? Ukutana na mambo unafanyaje? Hawa jamaa walipokutana janga na wakapewa picha ya wale watu wako huko, wale watu wazito, wanene, watu wa kutisha, watu wa kushangaza, wakasema tunarudi huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kujisikia kurudi huko nyuma. Yaani unasikia maneno mpaka unaona hapana. Hali inakufika nzito, unafikiria hapana. Hivi vimeambiwa hospitalini haviwezekani. Kama haviwezekani hospitalini ni wapi? Mimi huambia watu kama kuna gonjwa rahisi ni ile ambalo halionekani hospitali. Unasikia? Umesikia? Bwana asifiwe. Kama kuna gonjwa jepesi sana ni ile ambalo kule hospitali halipo. Maana hilo unajua kwamba hilo kama ni gonjwa la huko halionekani huko, hilo la kufunga mlango na kuomba. Umenielewa vizuri? Yaani kama kuna shida nyembamba haihitaji hata utoe pesa, ile unaifanikisha mwenyewe kwa maombi. Hiyo ni umeenda hospitali ukapimwa, mwili wote hamna kitu, funga mlango, omba. Hapo ndipo kuna Mkristo mzuri. Lakini Mkristo huyu mwingine amefika kingi, anasema hapana, hamjatuelewa vizuri. Kule tunakoenda kule hatutaingia, kule kuna mababe wazito hawatatusaidia.
Mimi hapa sitaweza hapa. Yaani wanatangaza kushindwa. Musa anapeana report, anapewa report na wana conclude tayari, hawamuulizi ushauri, wanamwambia Bwana, hatutaki kuingia kwenye ile nchi, maana sisi tukiingia tutauawa huko. Wale watu ni wazito, wako na nguvu. What was their problem? Caleb na Joshua waliwapatia suluhu. Wakasema pamoja na kwamba wale watu ni wazito, wanene, Wako na uwezo wao wa kiumbali, lakini Mungu aliyetuahidi ni mkuu kuliko wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Joshua na Caleb waliona Mungu, waliona nani? Haleluya. Haleluya. Joshua na Caleb waliona kwamba kama Mungu ametusaidia, ametoka na sisi Misri, ametembea nasi, akatuongoza, akatusaidia, akatuficha, akatulisha chakula ambacho hakipatikani jangwani, lakini kilipatikana kwa sababu yao. Yaani Mungu aliwasaidia wale watu. Walihitaji kuona Mungu katika safari yao. Walihitaji kuona kwamba Mungu atawawezesha kufika ile nchi. Walihitaji kuona, lakini hawakuona. Waliona makaburi, wakaona shida, wakaona vifo. Mpendwa wao kutana na shida, what is your first response? Unaichukuliaje? Ama unaenda kwa waombezi? Ngoja nikwambie, kama unaenda kwa muombezi, kila atakwambia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukienda kwa muombezi kwanza, yeye ndiye ataona shida kubwa zaidi ya ile umeona wewe. Maana yeye mwenyewe pia haiwezi. Haleluya. Haleluya. Waombezi wana shida. Hawana imani. Hawawezi kusaidia wewe kuwa na imani, maana hawataki wewe uwe na imani, wanataka wewe wategemee. And for that matter, ile kitu wanaweza kukusaidia nacho ni kufanya Mungu wako akuwe mdogo na ile shida ambayo iko mbele yako ikuwe kubwa zaidi. They amplify the problem. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu unapata ukienda kule, ukitoka kule, kama ulikuwa unatembea vizuri, unatoka kule umeisha. Unatembea hapa. Hata miguu inashinda kukanyaga vizuri. Kwa sababu umetiwa hofu. Na siku moja nilikodeshwa na watu fulani hapa, nikaambiwa nipeleke watu Taita. Nikatoka. So mimi nilikuwa dereva, mimi napeleka tu gari. Kazi yangu ilikuwa ni kupeleka gari. Sasa wanaongea pale kwa gari. Hey, twende. Wajua huyu mama tukimpeleka pale mpaka tukifika pale kwa ile nyumba mpaka tuitakase, tuitakase, tuitakase kabisa. Maana tusipoitakasa vizuri basi kutakuwa na shida. Mimi kazi yangu ni kupeleka gari tu. Kapeleka. Nikajua hapa nimebeba wagonjwa. Nilipofika mahali panaitwa Mwakiki, nilisimamisha gari, wakashuka. Waliposhuka mimi nikageuza gari nikamwambia mkimaliza mtaniita. Nikaenda mahali nikatafuta chai nikakunywa, alafu nikashinda huko. Maana nilikuwa naona nimebeba wagonjwa, kwanza utaelewana na wao, kwa sababu ninaamini kitu kimoja jamani. Kama mtu huyu mnayepeleka ameokoka, akikanyaga pale mahali ambapo anaenda, hizo baraka yeye ndiye anakuja nazo. Anakanyaga pale mahali, na kama kuna vituko vinaondoka, maana pameingia mtu wa imani, pameingia mtu wa Mungu, pameingia mtu amebarikiwa, pameingia mtu anatumaini, pameingia mtu ambaye anamtegemea Mungu. Niliposhukisha mizigo yangu nikaenda zangu. Baadaye walipopiga simu nikarudi, nikapakia mizigo yangu, kaanza kusikiliza tena stori zao mpaka nikafika. Nilipofika nikafanya, yaani nimebeba watu wa kusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu ni kama hawamwamini Mungu. Maandiko yanasema katika Proverbs 28 verse 1, kama mtu asome hapo. Nasemaje?
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu.
Waovu hukimbia wasipo. Haleluya. Waovu hukimbia wasipo. Yaani hakuna mtu anakufukuza lakini uko mbio. Maana unafikiria kwamba kuna vitu umefanyiwa tu. Yaani kuna watu wanakaa tu kila siku anaona vitu wamefanyiwa. Jamani, wacha tutoe katika ule ulimwengu wa uoga.
Tumwamini Mungu ambaye ni wa kweli. Tumwamini Mungu ambaye anatenda. Tumwamini Mungu ambaye anaweza kukusaidia. Kama sivyo utakuwa ni ile grupu ya watu ambao wanakimbia hata wasipofuatiwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema wajasiri
Bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
wenye haki ni
Wajasiri kama
Bwana asifiwe. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Kwa mjasiri kama simba. Neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tuwe kwenye hii grupu ya Wakristo ambao ni wenye haki, watu ambao hawakimbii kimbii ovyo ovyo, watu ambao they don't magnify problems, watu ambao they trust God, watu ambao wanatumaini kwa Mungu. Maandiko yanasema katika Hebrews 3:19, kuna kitu inasema hapo kabla sijarudi kwa Wakristo wengine. 3:19 nasema nini? Hebrews, Waebrania.
19.
Yeah.
So we see that they could not enter in because of unbelief.
Kwa Kiswahili,
Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
hawa watu ambao tunawaongelea shida yao inapatikana kwenye ule mstari.
Yes.
Waisraeli waliotoka Misri wakatembea kwenye jangwa, wakaona maneno mazito Mungu aliyowafanyia, wakaona Mungu akigawa bahari ya Shamu, wakaona wakila mana na wakila ndege ambao yani wanakula nyama za ndege jangwani, mahali ambapo hapana hiki wala hakuna kile kingine. Watu walikuwa wanafurahia wakila jangwani, yani Mungu anatembea na wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatembea na wao, lakini walikosa kumwamini Mungu.
They could not believe in
Walikosa kumwamini Mungu, wakaamini mambo yao mpaka wakakosa kuingia kwenye nchi ya ahadi kwa sababu ya kuwa na shingo ngumu na kutokuamini kwao.
their own.
Maandiko yanasema hawakuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Enter because of their unbelief.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida hizi kumbe huwa ziko kila mahali. Wakati mwingine people want to bring a perception ya kwamba katika Kristo hakuna shida. Ningekuambia huwa ziko. Umesikia? What matters is how you handle those problems.
Oh yes.
Vile ambavyo utazishughulikia. Waweza kuamua kuzishughulikia na uoga.
Or in Christianity. What matters is the challenges.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukachanganyikiwa, ukasahau na jina lako kwa sababu ya shida zimekusonga, ukatembea ukiyumbaimba kwa sababu shida zimekuandama, ukakosa usingizi kwa sababu shida zimekusonga, maana ziko. Acha mtu asikwambie hakuna, hakuna wapi, tunaishi hapa duniani ama tunaishi mbinguni? Kama ni hapa duniani ziko shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jinsi ya kuzikabili hizo shida,
Challenges is what matters.
it's what matters. Uzikabili na Mungu, uzikabili na imani, uzikabili kuwa na tumaini, ama uzikabili na nguvu zako mwenyewe. Hawa jamaa walikabili hizo shida na nguvu zao wenyewe, wakasema tuchagulie mtu akaturudishe kule tulitoka, maana kule kulikuwa nafuu kuliko shida zinazotukumba hapa.
Find us a man to take us back to Egypt.
Lakini Mungu, nataka tujifundishe aina nyingine ya Mkristo. Kristo mwingine anapatikana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 48.
First Samuel 17, verse 48. Another kind of a Christian. First Samuel. First Samuel.
First Samuel 17 mstari wa 48.
Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo story mnaijua vizuri. Filisti mmoja amejiinua alafu anapigana na Waisraeli. Ameamua kabisa kwamba hawa jamaa nitawaangamiza. Panatokea kijana mmoja ambaye yani Kijana mdogo hivi alimetoka, ndugu zake ni wakubwa wakubwa wenye sifa, alafu wale ndugu zake wako mahali wamejificha kabisa, maana ni ile grupu ya Waisraeli waoga, wamejificha, wanahangaika na kuhangaisha mioyo yao. Hata mfalme Sauli pia naye yuko mahali maana katika nyakati zile ilikuwa ni kwamba wafalme wanapigana vita. Yeye mfalme ameogopa, maana Mfilisti ametoka. Panatokea mtu fulani wa ajabu ajabu ambaye alikuwa tu hata hana shughuli za kupigana, ameletea ndugu zake chakula wakichunga ng'ombe ama kondoo, alafu anafika pale anasikia kuna lijamali na watukana wa Israeli. Alafu anawauliza zawadi gani ataipata yule mtu ambaye atampiga huyu mwanaume.
They said, what kind of gift shall one get for fighting this man?
Bwana asifiwe. Sijui kama unaona mtu jasiri hapo.
Are you seeing courage in this
Sijui kama unaona mtu jasiri hapo. Haleluya. Unaona mtu jasiri?
Amen.
Yaani kijana mdogo amekutana na shida, badala ya kukimbia kama ndugu zake wakubwa walivyokimbia, badala ya kujificha kama vile mfalme wake alivyojificha, maandiko yanasema anauliza atapata zawadi gani yule ambaye atampiga huyu mtu?
Maybe they expected him to run away, but they
Haleluya. Alafu brother yake mkubwa anasikia anamwambia, "Baya kijana, wewe una utundu sana wewe. Kwanza umekuja kufanya nini huku? Hapa ni mahali pa watu wazima, si mahali pa watoto kama wewe. Toka hapa." Kijana akajitetea akasema, jamani, sasa nimekosea nini? Mimi nifanya tu kuuliza kwamba yule atakayemuua huyu mtu atapewa zawadi gani? Mstari wa 48 tunamuona Daudi akipokea ushindi. Maandiko yanasema alikimbia akimwendea yule adui, maana alikuwa ni kijana wa imani kwa Mungu. Katika mstari wa 34 mpaka 36, huyu jamaa anatoa ushuhuda. Tumekuomba maji unatupa ya chumvi. Kwa nini unafikiria sisi hatujielewi? Sisi tunaelewa kutofautisha maji ya chumvi na maji fresh. Yes, that was the mentality. Mentality ya kunungunika, mentality ya kukosa shukurani. Lakini mwenye shukurani anashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anamuona jinsi ambavyo atamsaidia katika nyakati zijazo. Tegemee Mungu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mkristo aina gani?
They see God. What kind of a Christian are you?
Whenever you are cornered with a problem, do you see God?
What do you see? Do you see God?
Ama unaona ile kwa kwetu tunaitanga vimwemwe.
In his home, they call it.
Unaonanga vimwemwe ama unaonanga Mungu?
You see God?
Bwana asifiwe. Unaonanga nini?
What do you see?
Haleluya. Unakutana na shida, unaona nani?
Come across a challenge, what do you see?
Waisraeli waliona kurudi nyuma, wakasema kule kuzuri.
People of Israel saw going back. They say, where we coming from is better than where we are going.
Bwana asifiwe sana. Unasikia watu wanasema kule kurudi kule, hata kama nimeenda kwa mganga kwa mfano, unajua huku sitajulikana, acha niende tu leo peke yake. Kama hata kwa muombezi, acha nijifiche tu niende kule kwa muombezi.
People will not see me. Just once. They are not hearing us.
Lakini niligundua hizi shida ziko na kila mtu.
These challenges
Bwana asifiwe. Hizi shida ziko na kila mtu.
everyone has a challenge.
Jifunze kuona Mungu katika maisha yako. Jifunze kuwa na historia ya yale mambo Mungu amekutendea. Jifunze kujua kwamba kama ametenda atatenda. Maana Mungu ni mwaminifu.
If he did last time, he'll do it today. Because he's faithful.
Hapo unanielewa?
Amen.
Ingekuwa vizuri kama ungejiunga na wale Wakristo wa ushindi. Wale Wakristo ambao wanapatikana kwenye Proverbs 28 verse 1, ambao ile sehemu ya pili wanasema ni wajasiri kama simba. Mambira alikuwa anaongea kuhusu jambo fulani siku nyingine ya mtu mmoja ambaye wana imani tofauti kidogo ya ajabu ajabu. Alafu eti mtoto wake amelia, alafu yule mtoto akilia lia sana, mama moja anaenda anamwambia ati kuna njiwa huwa inakuja ninasababisha huyu mtoto analia sana. Alafu yule mtu akasema mimi najua hii mambo ya mtoto kulia ni ya kawaida, na Mungu wangu mimi naamini kabisa kwamba ni Mungu. Kama unaona huo ushuhuda, yaani anaamini kabisa kwamba Mungu wake ni Mungu wake, whatever the case.
Na ule wako sijui kama ni nani ambao umekuja, maana mama ni wale waombezi wale wanasema wanaonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua wakati mwingine tunaishi katika ulimwengu wa kuogopa. Hutaki hata njiwa apite aende sokoni. Hutaki hata kunguru afanye mambo yake. Hutaki hata sijui nyoka. Nyoka pia nazo ni wanyama, zinapita, zina shughuli zao. Everything is connected to the spiritual world. Hizi vitu ni wanyama za kawaida. Lakini watu wako so sensitive about everything. Mpaka wanyama wengine wanakosa nafasi ya kuexist katika ulimwengu. Kwa sababu akionekana huyu ni bahati mbaya, akionekana huyu ametumwa, wachana ule sijui ni uteje, ni ude gani huo. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Jifunze kuona Mungu.
Amen.
Jifunze kuona kwamba hata kama umekutana na nyoka, wewe umebarikiwa. Hata kama kuna njiwa amepita, wewe umebarikiwa. Hata kama ni kunguru, wewe umebarikiwa. Hata kama ni jambazi gani, wewe umebarikiwa. Wewe sio yule, wewe sio kunguru, wala hustahili kufananishwa na hizo vitu. Mungu wetu ametubariki, tunastahili kumtumainia Mungu. Hawa Wakristo, huyu Mkristo wa kwanza huyu
First Christian
ambaye anaitwa Daudi alimjua Mungu wake. Hakutishwa na vitisho vya Mfilisti. Alijua ya kwamba huyo ashamalizika. Because the Bible says katika kitabu cha Warumi 8:37 inasema nini?
Romans 8
8:37.
37 inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Haleluya. Maandiko yanasema katika mambo yote, mambo yote tunashinda.
All things.
Haleluya. And the Bible says we are more than conquerors. Tuko zaidi ya washindi ndani ya Kristo.
Amen.
Unaamini hivyo?
Amen.
Bwana asifiwe. Unaamini hivyo? Nauliza, unaamini hivyo? Nakuuliza, waamini? Kama waamini, si shauri yako. Saa ingine wanahurumia Wakristo sana. Maana Wakristo wengi sana ndio hawajui kile wanaamini. Ukiambiwa corona imekuja, kila mmoja achemshe majani saa 11 akunywe, watu wanaamuka asubuhi. Siku zote hawaamki asubuhi. Lakini asubuhi ghafla bin vu, maji, chemsha majani kafu, kunywa. Alafu tena tuna imani. Unajua saa ingine Wakristo wanafanya drama.
Came about during Corona
Bwana asifiwe. Jamani Wakristo, situwe na imani kwa Mungu.
Continues.
Amen. Situwe na imani kwa Mungu, tujaribu kuwa na hiyo imani.
It was very funny.
Tujaribu kuwa na imani. Bwana asifiwe. Nauliza, situkuwe na imani kwa Mungu? Haleluya. Bwana asifiwe. Tukuwe tuna imani kwa Mungu. Tumwamini tu Mungu wetu jamani. Mungu atutetee, atutie nguvu, atusaidie. Yaani tumwamini tu Mungu. Tukae na Mungu kama vile Daudi. Yeye hakusita, yeye hakutishwa, yeye hakuogopa, yeye hakusumbuka, yeye alijua ya kwamba yeye ana Mungu na alijua kwamba yule Filisti ameisha. Pamoja na kwamba ilikuwa inatembea likijigamba, alikuwa anajua liliisha kitambo.
He had faith in
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuamini Mungu, tuamini Mungu, tuamini Mungu, tuamini Mungu. Wakristo, amini Mungu.
Amina.
Sio kama hiyo roho nitalitoa na kwa njia gani yani? Yaani wengine wanachoka nikisikia Mkristo anaongea ati amerogwa, sijui akafanywaje, sijui akafanywaje. Yaani I feel tired. Wanachoka. Wanachoka because I don't know what to do. Natamani kama ingekuwa inawezekana mtu wa Mungu aamini kweli. Hiyo kweli hataki kuiamini.
Believe the truth. You don't want to believe the truth.
Tunatembeaga tu na madhana katika vichwa vyetu.
Assumptions
Vitu ambavyo vinatuharibia.
destroy us.
Bwana asifiwe.
Sikia mtu anasema, oh, mimi ni kama nimerogwa. Alafu namuuliza, kwani wewe Mungu wako hawezi? Anaweza tu, lakini why do you put lakini? Why do you put lakini? Do you know the meaning of lakini? Lakini ni kinyume cha ile sentence uliyosema mwanzo.
When you say but,
Kama anaweza, anaweza. Umenielewa? Bwana asifiwe. Kama Mungu anaweza, anaweza.
Amen.
Lakini wakati mwingine vile tunaishi na tunafanya na tunazungumza, hatuongei anaweza, hatuongei kama ambapo Mungu anaweza, tunaongea kama Mungu hawezi, kwa sababu the way we do it is not the way the Bible says. Naweza tukamtumainia Mungu jamani?
Can you trust in God?
Can we try to trust in God? Hallelujah.
Amen.
Tujaribu kumwamini Mungu. Kutana na janga, simama na Mungu. Mvua imenyesha, simama na Mungu. Kuna nini kimefanyika? Simama na Mungu. Tegemee Mungu, tembea na Mungu. Vita vimeinuka, pigana ukiwa na Mungu. Maana wale watu wanaoishi na Mungu wanapigana wakiwa naye. Mungu akusaidie. Kama hujanielewa kile nimesema, uliza jirani yako. Lakini nimekuambia Wakristo aina ngapi? Kama wewe uko kwa grupu ya kwanza, Mungu akubariki, kaa huko. Kama ungependa kuhama uingie kwa grupu ya ushindi, pia nao unakaribishwa. Lakini kama unataka kutembea katika ulimwengu wa ushindi, tembea katika ule ulimwengu wa kina Daudi, ulimwengu ambao watu wanaishi wakimtumainia tu Mungu. Amen. Haleluya. Ulimwengu wa kina Jobu. Jobu anakuwa mgonjwa lakini amekazana, ameshikilia Mungu, anamtumainia Mungu. Vidonda vimemshika, anajikuna na vigae, lakini anamtegemea Mungu. Hakuwa tayari kurudishwa nyuma hata sentimita 2 kwa sababu alimtumainia Mungu. Amen.
Amen.
Notion ya kwamba mtu astahili kuwa mgonjwa ni mbaya, ni ya kishetani, haistahili kutajwa kanisani. Because we can get sick, but we have a God who is able to help us.
Amen. This notion of
The problem ni kwamba hatumtumainie Mungu.
we get sick,
Ndio maana tumetatizika kweli, tumekosa, tunateseka kweli. Wakristo wanaumia kweli. Wamepewa Biblia wakaambiwa wasome, pia hawataki kusoma hiyo Biblia, wanataka wasomewe na watu.
people to read for them.
Wanataka wasomewe na watu ndio.
People to read for them.
Ukitaka kujua Mkristo hajui kusoma Biblia, simple. Mwambie fungua kitabu cha Yohana. Unajua vile anafanyaga? Anaenda kwa index. Anatafuta kitabu kwa index, anatafuta hapa. Angalie iko page gani, alafu aanze kufungua page moja moja. Huyo mtu ana matatizo. Lakini ukimuuliza physics alipata ngapi kule shule, alipata A. Mathematics alipata A plus. Sijui nini ingine akapata, lakini Biblia hajui. Sasa kwa nini asisumbuliwe na waombezi na kila aina ya takataka za mitaani huko? Kwa sababu hana imani yule mtu, haamini hata huyo Mungu, hasomi neno la Mungu.
Doesn't read the word of God.
Mtegemee Mungu.
Let's believe in God.
Ushindi wetu unapatikana kwetu kadri jinsi utakavyomtegemea Bwana. Jamani, mtegemee Bwana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, mtegemee Bwana. Janga linapokufika mtegemee Mungu. Vita vimekuja kwako, mtegemee Bwana. Jamaa mmoja anaitwa Jehoshafati, yeye aliweka wanakwaya wakaimba mbele yake na akapata ushindi mkubwa kwa sababu alimtegemea Bwana. Kaa na Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu ya vitisho vya watu. Wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua, wewe unajua. Hapana, mimi sijui kitu. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wewe mtegemee Mungu, na kama inawezekana sasa watu wanasoma Biblia, soma Biblia na wewe. Umesikia? Eh? Nakwambia hivi, ukiona wanasoma Biblia watu, hata wewe nawe.
Bariki kwa sababu ya kufanya maamuzi ya kujiunga na kikundi cha ushindi, kikundi cha wale wakina Daudi, watu ambao hawayumbishwi na mambo, watu ambao wamesimama imara, watu ambao ni wajasiri kama simba, watu ambao wanamtegemea Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Jamani, tumtegemee Mungu. Not every problem that comes our way is spiritual. Some of the things that comes our way are very natural. Simama uombe, umwambie Mungu akusaidie.